Halo halo marafiki wapenzi, hamjambo? Nimewamiss. Hapo awali tulijifunza jinsi ambavyo Yesu Kristo alienda pale mlimani akafunga na akaomba kwa siku 40 kabla ya kuchagua wale wanafunzi wake 12. Jambo kuu lililofanya Yesu kuja humu duniani ilikuwa ni kuja kutuonyesha upendo wetu ama upendo wake maishani mwetu. Ingawaje mara kwa mara unaweza kuwa ukijihisi, je, kweli Mungu ananipenda? Ama je, kweli Mungu yuko na mimi? Hufai kuwa na hofu wala hufai kuwa na wasiwasi, maana Mungu yuko na wewe kila wakati. Ingawaje hata wale wazee wa Israeli pia walikuwa na wasiwasi kama huo, wakati ambao wakiwa katika utawala wa Warumi walisubiri sana siku ambayo Mwokozi atakuja kuwakomboa kutoka mikono hiyo ya ukoloni. Katikati ya hayo yote, Yesu alitambua na alijua kile ambacho watu hawa walikuwa wanafikiria ndani ya mioyo yao. Alijua shida zao zote ambazo walikuwa wanapitia hata ingawaje hawakumwambia. Swali ni kwamba Yesu alijuaje mambo haya ambayo watu hao walikuwa wanapitia ili hali hawakumwambia? Hebu tazama jinsi ambavyo Yesu aliwajibu haya maswali yaliyokuwa ndani ya mioyo yao hata kama hawakuwauliza. Tazama.
Basi Yesu alipoona makutano, alipanda mlimani akaketi chini, na wanafunzi wake wakamjia. Ndipo akaanza kuwafundisha akisema.
Heri walio maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wale wanaohuzunika, maana hao watafarijiwa. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatoshelezwa. Heri wenye huruma, maana hao watapata rehema. Heri walio na moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri walio wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kuu, kwa sababu waliwatesa vivyo hivyo manabii waliotangulia mbele yenu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikipoteza ladha yake, yawezaje kurudishiwa ladha yake tena? Haifai tena kwa kitu chochote ila kutupwa nje ikanyagwe na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji uliojengwa kilimani hauwezi kufichika, wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa bakuli. Badala yake huiweka kwenye kinara chake, nayo hutoa mwanga kwa kila mtu aliyemo ndani ya ile nyumba. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mmesikia kwamba ilinenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikufanya utende dhambi, ling'oe ulitupe mbali. Ni afadhali kwako kupoteza kiungo kimoja cha mwili wako kuliko mwili wako mzima utupwe jehanamu. Kama mkono wako wa kuume ukikufanya utende dhambi, ukate utupe mbali. Ni afadhali kwako kupoteza kiungo kimoja cha mwili wako kuliko mwili wako mzima utupwe jehanamu. Pia ilinenwa kwamba mtu yeyote amwachaye mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, yeyote amwachaye mkewe isipokuwa kwa kosa la uasherati, amfanye mkewe kuwa mzinzi, na yeyote amwoaye yule mwanamke aliyeachwa azini.
Mimea hahitaji kuomba wala kuitisha maji, lakini kila mkulima hujua jinsi ambavyo atamwagilia mimea yake maji. Wewe ni wa dhamana sana na zaidi kuliko mimea kama hii. Kwa hivyo Mungu anajua yale mambo ambayo unayahitaji na yuko tayari kukupatia hata kabla wewe kuyaomba.
Yesu Kristo alipokuwa humu duniani aliwapatia wale waliokuwa wakimfuata kila kitu ambacho walikuwa wakikihitaji. Hawakuwa na ukosefu wowote ule. Naam. Mara nyingi Mungu hutaka sana uone mambo jinsi ambavyo yeye mwenyewe anayatazama. Mungu hupenda sana uweze kuyaona mambo kupitia macho yake yeye mwenyewe. Kwa mfano, ukifunga macho yako hivi sasa na uweze kufikiria kwa muda mchache, huwezi kuelewa nini inaendelea. Maanake huoni macho yako kama yamefungwa, huwezi ukaona mbele. Maana ni kwamba hata nikija niweke mkono wangu mbele ya kamera kama hiyo unayotazama mbele hapo, hutaweza kuelewa nini, pengine utafikiria kuna shida mahali fulani. Hivyo basi, mwangaza ni muhimu zaidi. Maanake bila mwangaza hatuwezi kujua mahali tulipo. Yesu akawaambia wafuasi wake kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu, na nuru hiyo inafaa iangae ulimwengu mzima. Maanake hufai kuficha nuru hiyo chini, inafaa ing'are kila mahali uendapo. Na wale wanaokufuata pia anafaa waone nuru hiyo. Hufai kuwafukuza, ila anafaa waone nuru hiyo ili waweze kumtambua Yesu aliye ndani yako. Uonyeshe upendo wa Yesu uweze kuang'aa ndani mwako, na watu pia wote waweze kuona upendo huo. Wafuasi wa Yesu wakamjia Yesu wakamuuliza, Bwana, tufunze jinsi ya kuomba. Na Yesu akawafunza kwa njia hii. Tazama,
Angalieni msitende wema wenu mbele ya watu ili wawaone, kwa maana mkifanya hivyo hamna thawabu kutoka kwa Baba yenu aliye mbinguni. Hivyo mnapowapa wahitaji, msipige panda mbele yenu kama wafanyavyo wanafiki katika masinagogi na mitaani, ili wasifiwe na watu. Amin, amin nawaambia, wao wamekwisha kupokea thawabu yao. Lakini ninyi mtoapo sadaka, fanyeni kwa siri, hata mkono wako wa kushoto usijue mkono wako wa kuume unachofanya, ili sadaka yako iwe ni siri. Ndipo Baba yako wa mbinguni, yeye aonaye sirini, atakupa thawabu kwa wazi. Nanyi msalipo, msiwe kama wanafiki, maana wao hupenda kusali wakiwa wamesimama katika masinagogi na kando ya barabara, ili waonekane na watu. Amin, amin nawaambieni, wao wamekwisha kupata thawabu yao. Lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango na umwombe Baba yako aliye sirini, naye Baba yako aonaye sirini atakupa thawabu yako. Nanyi mnaposali msiseme maneno kama wafanyavyo watu wasiomjua Mungu, kwa maana wao hudhani kwamba watasikiwa kwa sababu ya wingi wa maneno yao. Msiwe kama wao, kwa sababu Baba yenu anajua kile mnachohitaji kabla hamjamuomba. Hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie leo riziki yetu za kila siku. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu. Kwa kuwa kama mkiwasamehe watu wengine wanapowakosea, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na nyinyi pia. Lakini msipowasamehe watu wengine makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
fikiria unapoenda kwenye karamu. Ukifika pale mlangoni, unabisha hodi, ukisubiri kualikwa na yule aliyeandaa karamu hiyo. Tumesoma kwamba tunapoomba ile sala ya Bwana, tunasema vipi? Baba yetu uliye mbinguni. Tunamuita Baba yetu kwa nini? Maana aliyetuumba ni nani? Ni Baba yetu. Aliyeumba ulimwengu ni nani? Ni Baba yetu. Na je, anayetupenda zaidi kuliko kupindukia ni nani? Bado ni Baba yetu. Ina maana kwamba anatupenda zaidi. Ingawaje mara nyingine shetani huwa anatuambia kwamba Mungu hatupendi ama Mungu hayuko nasi, lakini hatufai kukubali yale yote ambayo anatuambia. Ninapojifunza jambo hili, napata ufahamu kwamba naweza kusamea wale wote wanaonikosea, jinsi ambavyo Mungu ameweza kunisamea dhambi zangu zote. Mimi kama mtoto wa Mungu Napata ile nguvu ya kuomba kwamba mapenzi yake yatimie humu duniani kama yalivyo kule juu mbinguni. Niweze kupata upendo wake ndani ya moyo wangu na nijawe na shukurani na sifa teletele kama wale malaika juu mbinguni wanavyoshangilia. Maana napata nguvu za kumuita yeye kama Mungu wetu, na sio Mungu tu, bali ni Baba yetu.
Kwa hiyo nawaambia, msiwe na wasiwasi kuhusu maisha yenu, mtakula nini au mtakunywa nini, au kuhusu miili yenu mtavaa nini. Je, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala hawavuni au kuweka ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, nyinyi si wa thamani zaidi kuliko hao ndege? Ni nani miongoni mwenu ambaye kwa kujitaabisha kwake aweza kujiongezea hata saa moja zaidi katika maisha yake, au kuongeza dhiraa moja kwenye kimo chake? Nanyi kwa nini kujitaabisha kwa ajili ya mavazi? Fikirini maua ya shambani yameavyo, hayafanyi kazi wala hayafumi, lakini nawaambia, hata Mfalme Solomoni katika fahari yake yote hakuvikwa kama mojawapo ya hayo maua. Lakini ikiwa Mungu anayavika hivi majani ya shambani, ambayo leo yapo na kesho yanatupwa motoni, je, hatawavika ninyi vizuri zaidi, enyi wa imani haba? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema, tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini? Kwa maana watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kwamba mnahitaji hayo yote. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtaongezewa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho, kwa sababu kesho itajitaabikia yenyewe. Yatosha kwa siku masumbufu yake.
Unapojenga nyumba yako kwenye msingi ulio dhaifu, bila shaka nyumba hiyo itaanguka, itaanguka. Lakini ukijenga nyumba yako kwenye msingi imara, imara na mwenye nguvu kama mawe kama yale, nyumba hiyo basi itakuwa na nguvu, itastahimili kila aina ya dhoruba, kila aina ya mtikisiko, mawimbi haiwezi ikashtua nyumba kama hiyo. Basi yafaa ufahamu kwamba neno la Mungu inafaa kuwa ngao ya maisha yako, iweze kuwa nawe, uweze kufanya ikue kama msingi wa maisha yako, ili maisha yako yasiwe yanaweza kutikiswa kwa njia yoyote ile.
Kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka, kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mwamba. Naye kila anayesikia haya maneno yangu wala asiyatende ni kama mtu mjinga aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, nayo ikaanguka kwa kishindo kikubwa.
Yesu alipomaliza kusema maneno haya, makutano ya watu wakashangazwa sana mafundisho, kwa sababu alifundisha kama yeye aliye na mamlaka, wala si kama walimu wao wa sheria. Yesu akazunguka katika miji na vijiji vyote, akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya kila ugonjwa na kila aina maradhi miongoni mwa watu. Alipoona makutano, alihurumia, kwa sababu walikuwa wanasumbuka bila msaada, kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo akawaambia wanafunzi wake.
Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake la mavuno.
Kisha wakamletea mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu, naye ni kipofu na bubu. Yesu akamponya hata akaweza kusema na kuona. Watu wote wakashangaa na kusema, "Je, yawezekana huyu ndiye mwana wa Daudi?" Lakini Mafarisayo waliposikia jambo hili wakasema.
Mtu huyu anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebuli, mkuu wa pepo wachafu.
Yesu alijua alichokuwa akiwaza, akawaambia.
Kila ufalme ukigawanyika dhidi yake wenyewe huangamia. Hali kadhalika kila mji au watu wa nyumba moja iliyogawanyika dhidi yake yenyewe haiwezi kusimama.
Kisha baadhi ya Mafarisayo na walimu wa sheria wakamwambia.
Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako.
Lakini yeye akawajibu.
Kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona. Kwa maana kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku 3 mchana na usiku. Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana wao walitubu katika kuhubiri kwa Yona, na tazama, hapa yupo yeye aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama wakati wa hukumu na kukihukumu kizazi hiki, kwa kuwa yeye alikuja kutoka misho ya dunia ili kuisikiliza hekima ya Solomoni, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Solomoni. Pepo mchafu amtokapo mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati. Ndipo husema, nitarudi kwenye ile nyumba yangu nilikotoka. Naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri. Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine 7 wabaya zaidi kuliko yeye, nao huingia na kuishi humo. Nayo hali ya mwisho ya mtu yule huwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki cha uovu.
Unapojenga nyumba yako juu ya msingi ulio dhaifu, bila shaka hiyo nyumba itaanguka. Lakini ukijenga nyumba yako juu ya msingi ulio imara, hiyo nyumba itakuwa na msingi ule wenye nguvu zaidi. Hata kukija na upepo, kukija na mvua inatoshana kiasi gani, haiwezi kaanguka. Maisha yangu ndani ya Yesu yananipatia mimi ujasiri wa neno lake. Wakati wowote ule siwezi kuwa na hofu, hata wakati wa dhoruba ama wakati wa shida yoyote ile. Leo nataka tuombe na kumshukuru Mungu kwa sababu ya ufalme wake kuja hapa duniani. Tunapoomba uwepo wake pia uweze kukaa nasi kuanzia sasa mpaka pale ambapo atakuja tena. Haya, tuombe sasa. Asante Bwana kwa kutaka tuone maisha yetu kupitia macho yako, kwamba unaturuhusu kukuita Baba bila hofu ama kusita. Tunakushukuru kwa ulinzi wako Bwana, kwa maneno yako ambayo ni mwamba inayotuwezesha sisi kujenga imani yetu bila ya kutikiswa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Leo nitaandika ombi la sala, alafu nitaifunga kwenye hii kamba. Tutakutana kwenye kipindi kitakachofuata. Asante.